Ya afya ya akili ikiwa sugu inazalisha kitu kinaitwa disorder. Disorders ni magonjwa ya kisaikolojia ambayo yametokana na usugu wa changamoto ya afya ya akili. Sasa disorders ziko nyingi na sitaki nikufundishe zote hapa. Kuna eating disorder, kuna watu ambao wana eating disorder, yani wana shida kwenye kula. Kuna watu ambao wanakula sana kwa sababu ndani yao wana changamoto ya afya ya akili ambayo imekuwa ugonjwa, kwa hiyo wanakula too much. Sasa hawa ni wale ambao wanakuwa na uzito mkubwa na wanakula vitu vingi, hawachagui chochote. Sasa kama ulikuwa hujui, naomba nikwambie, mwanamke, biolojia inaniambia mwanamke metabolism process, mfumo wake wa mmeng'enyo unapungua sana anapokuwa na stress. Kwa hiyo kinatokea nini? Unapokula havisagwi vikapelekwa vinapotakiwa kwenda. Na ndiyo maana mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye akiwa na stress anaongezeka, wakati mwanaume haiko hivyo. Sasa ukiwa una stress, metabolism process yako inashuka, na bila kujua stress inazalisha homoni inaitwa cortisol. Cortisol ikinyanyuka kwenye mwili wako inakufanya una crave sugar na mafuta. Kwa ukianza kujiona una hamu ya kula vitu za mafuta au kila vitu vya mafuta hauangalii. Yaani kuna ile wakati ukiwa bana mchuzi wa mafuta sana, lakini ukiwa na stress, ukitaka kujua una stress, huangalii wala hunotice kwamba una mafuta. Kuna dada moja ananiambia, Mauki, nimejigundua tukienda kwenye kitimoto vile watu wanaweka pembeni, mimi ndo nabebaga. Mwili wako una cortisol kwenye mwili, ikinyanyuka mwili unatamani kula mafuta na nini na sugar. Na kama ulikuwa hujui, kila unachokila mwili ukisha saga ukapeleka kinakotakiwa, kila kinachobaki kinageuka kuwa fat. Sasa watu wengine wanashangaa, mbona nanenepa lakini sili wanga? Kwa sababu ukishakula chochote, hata matunda, mwili ukichukua kilichotakiwa, yale yanayobaki yote yanageuzwa yanakuwa nini? Fat. Sasa una stress, unaongezeka. Ukienda kanisani kwenye kikundi cha kina mama, wakiona umeongezeka, wanajua Mungu amekutendea muujiza, wanakukopa laki. Akikukopa laki, unaona amenionaje nina laki, nikimuonyesha sina hapa itakuwa issue. Unahangaika kumtafutia, unaongeza stress za kutafuta laki, unaendelea kunenepa, wanakukopa wengi. Unaona mchakato ulivyo, eh? Unaona mchakato ulivyo, eh? Kuna thought disorder. Kuna wale ambao wanawaza sana, wanawaza mpaka vitu ambavyo havina haja ya kuwaza. Tunaita hypothetical thinking. Yaani anawaza kitu ambacho hata nilikuwa nafundisha kampuni fulani kuhusu namna ya kujikinga na corona. Mama mmoja akanyosha mkono akaniambia, Mauki, kwa mfano leo tukitoka hapa nikafika nyumbani nikakuta familia yangu wote wamekufa, tafanyaje? Nikamwambia uliwaacha wanaumwa? Nimeuliza tu kwa mfano. Hao ndio wanaitwa overthinker. Hivi umeshakuona watu ambao yani kitu kidogo anawaza sana? Unawafahamu eh? Yaani kitu kinaweza kuwa kitu kidogo. Yaani kwa mfano sasa hivi tumekaa hapa, anaanza kuwaza hivi sasa hivi leo jioni pale nyumbani tunakula nini? Akawaza, akawaza. Asa yale maharage hapana, yale maharage sio leo. Ya, tukiacha yatachacha. Anawaza. Yaani kila ukimuona ana mawazo, kila ukimuona ana mawazo. Alafu muangalie umebadilisha nguo gani basi baada ya mawazo hayo. Yesu akasema, yaangalieni maua ya kondeni, hajisokoti. Angalieni ndege wa angani, hawajui kesho wanakula nini. Je, ninyi sio zaidi? Kuna vya kwako alafu kuna vya Mungu. Bwana sifiwe. Serenity Prayer inasema hivi, Lord, help me to understand the things that I cannot change. Nisaidie Mungu kujua vitu ambavyo siwezi kubadilisha. Kwenye maisha kuna vitu ambavyo unabidi unyooshe mkono kwamba hichi siwezi. Mara nyingine unauguza, unauguza, unauguza. Kuna muda wa kumwambia Bwana, kama ni muda wako, chukue mtumishi wako. Tushakaa muda mrefu sana. Sasa namaliza kila kitu sasa. Unanyoosha mikono. Sema tabia ya kupambana na ambavyo huviwezi ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Unapambana mpaka usichokiweza. Kwenye maisha kuna point inafika inabidi useme Mungu, hichi nakuachia wewe.
Serenity prayer inasema nisaidie pia kuelewa vitu ambavyo ninaweza kuvifanya. Na cha tatu, nisaidie kujua difference. Yaani kipi nikivamie na kimudu na kipi sikimudu. Goliati alivyokuwa anashuka kwa Daudi, Daudi alivyomuona, watu walikuwa wakimuona Daudi na Goliati hawaendani. Alivyomwangalia Goliati akamwambia, wewe unanijia kwa silaha, mimi nakuja kwa jina la Bwana. Anakombeo. Pamoja na kwamba watu walikuwa wanaona hawezi, lakini ndani yake anajua kabisa hii naimudu. Kwenye maisha kuna vitu ukivifesi watu wanaweza kuona ni vigumu kwako, wataona kabisa kwamba hauviwezi. Jifunze kuviambia hivyo vitu. Unaonekana ni mkubwa, sitokumudu, lakini nikiangalia Mungu aliyeko ndani yangu ni mkubwa kuliko we tatizo, and I will eat you and finish you.